Our children. It is unforgivable. Na wewe OCS Karuri na OCPD hapo Kiambaa, mkikubalia hiyo, hata Mungu ataona nyinyi. Muko pale mmewashilia hii watu. Nilipita hapo Ruaka nikienda Matanga, vijana wananiuzia drugs, mimi mwenyewe deputy president. Sema wewe Riggy G, unachukua hii itakusaidia huko mbele. I'm telling you. We went hapo Karuri, hapo chini ya Muthurwa hapo in a funeral. Tukiwa hapo tuko na OCPD, tuko na kila tumejaa huko, vijana wanavuta tu bangi. Uzuri sisi tunajua hiyo harufu kwa sababu ya mambo hapa na pale. So tukiwa pale, deputy president is in a ceremony. The county police commander is there. The OCS is there. There are more than 50 police officers. Vijana wanavuta bangi kwa hiyo mkutano. It's impunity of the highest order. It's where we have sunk as a country. So please, please, let us do our job. And we want you to stay here in this region. Lakini hamwezi kaa hapa na bangi ikae. It is you who will make the decision. Because bangi cannot make a decision. It's the human beings who will make a decision, isn't it? Yeah, nyinyi ndio mwenye kuamua. So within your station, kama iko drugs, one person must give way. Na mnajua ni nani atapeana nafasi. And we want in the next one week, arising from this conference, the force of government must be felt in this region and the rest of the country. Na mwende mfanye hiyo kazi, and you have our support. And by the way, nobody, station commanders, OCPDs, ACCs, DCCs, nobody will harass you. And for the record, let me take this opportunity to confirm to police officers and admin officers, President William Ruto has said he does not need you to help him in politics. He has enough people to help him. Ako warembo na Ruto, friends of Ruto, wamama na Ruto, all sorts of people to help him. He doesn't even know what to do with them. Ile serikali ingine mlitumika vibaya kwa mambo ya siasa. We want our admin officers to do positive work kama ile mlifanya ya kuandikisha wakulima. And nataka kumpongeza. It was a good job. Congratulations. And you even had the president commend us pale kwa public service ceremony. Police officers, please, hii siasa hapana kazi yenu. Mimi niko na OCS pale Kiamariga. Sasa wewe utanisaidia na siasa gani? Siasa gani wewe unajua? How can you help me? And why would I want you to help me? So acha mimi ning'ang'ane na hii watu ya siasa on my own. Wewe please control crime. Enforce the law. Apprehend offenders. That is your work. I don't blame you. Neither does the president, because nyinyi ni watu ya uniform, ni watu ya yes sir. So mliambiwa muuze mzee Azimio, yes sir. Kibarua ngumu na mliona vile mliumia. Na poleni, because you are being asked to do something that is difficult. Kuuza hiyo mzee ilikuwa kazi ngumu sana. And that is not your work. The president has given very clear instructions to Professor Kindiki here to create a professional outfit of the National Police Service and GAO. Please be professional. Na siku tutamwambia nyinyi muende siasa, mtasema sisi ni waongo. We will never ask you to go to politics or to harass our opponents. No, that is not your work. Let us also dignify you, tupatie nyinyi heshima, kwa sababu you are officers, you are also parents. Finally, commission ya Maraga inaendelea, mmetoa maoni. You know when we were going round, mimi mwenyewe nilisimama nikasema tukipata mambo yenu tutaangalia, na tukapata. Na asanteni, tunajua mlitupigia kura kwa sababu tulikuwa tunatetea nyinyi. So hiyo kura mlitupatia si ya bure. That task force is just about to wind up. I don't know exactly what the recommendations are, but the instructions from the president were clear. We must look at your welfare.
In terms of salary, in terms of allowances. Hata uniform hii ya blue hamtaki itaangaliwa. Tunajua mlikuwa mnalalamika lakini hamuna sauti. So we were complaining for you. So we are looking into it. GAO officers, we know the ACC, you have challenge, mambo ya magari, mambo ya housing. Professor is well appraised of your challenges. And we really want to dignify your service so that you can also be effective officers. So in matters welfare, no government itaangalia nyinyi kama hii ya President William Ruto. Lakini pia nyinyi mkuwe waungwana. Mkiongezwa mshahara kitu kikubwa, mwachane na mambo ya kitu kidogo. You cannot have both. You must decide. Kama mnataka kikubwa, mkule kikubwa. Kama mnataka kidogo, tuachane na kikubwa, muendelee na hiyo kidogo, tuendelee kusumbuana. Na hakuna haja. So wacha tumpatie nyinyi kitu kikubwa. Then hii maneno kidogo kidogo tuachane naye. Let us please, let us also dignify yourself as an officer. Hii maneno ya shilingi 50 kwa barabara, 100, hapana. Kama unataka kunywa chai, kunywa chai kwako nyumbani, uende kwa barabara ufanye kazi. Ukitaka chakula, uende kwa ATM utoe pesa yako.